Fedha hizi ni za Uviko ambazo zilihamishwa kutoka shule ya sekondari Sange na shule ya sekondari Steven Kibona, jumla ya milioni 80. Ujenzi wa shule. Fedha hizi milioni 80 zinakusudia kujenga madarasa 4 na ofisi 2. Ujenzi wa shule ulianza rasmi tarehe 3 mwezi wa 12 kwa kusawazisha msingi na kumwaga jamvi chini ya msingi kutokana na hali ya udongo uliopo hapa Shinji ambao una kawaida ya kupasuka pasuka. Baada ya ujenzi wa msingi, iliamuliwa kuwa udongo uliopo ndani ya msingi utolewe na ujazwe udongo mwingine wa kifusi ambao sio asili ya hapa. Zoezi hili limepelekea kuchelewesha umwagiliaji wa jamvi na upangaji wa mawe. Nguvu za wananchi. Tunashukuru sana wananchi wa kijiji cha Shinji na Mtima kwa jitihada zao kubwa kwa ajili ya mchango wao katika ujenzi wa shule. Mpaka sasa wananchi wameshiriki katika mambo mbalimbali kama ifuatavyo: kufyatua tofali takribani tofali 22,000 ambazo thamani yake ni 1,980,000, ambapo tofali moja ingeweza kununuliwa kwa shilingi 90. Kwa hivyo imefanya jumla ya thamani ya 1,980,000. Kubeba mawe mlimani hadi hapa kusogeza hapo ambapo lipo eneo la shule ambapo tumetumia jumla ya 450,000. Ni nguvu ya wananchi ambayo ina thamani ya shilingi 450,000. Kubeba mchanga Mbebe au Mtima ambao kwa kila chipu ilitugharimu shilingi 70,000. Hivyo wananchi wamechangia shilingi 210,000. Pia wananchi wameweza kuchangia nguvu zao katika kukusanya mawe milimani kama maendeleo, na sasa tunategemea waendelee kusaidia katika shughuli mbalimbali. Kwa ujumla, nguvu za wananchi mpaka sasa wamechangia jumla kiasi cha 2,640,000. Hitimisho, tunategemea kuhitimisha mradi mapema kabla ya shule hazijafungua tarehe 17 mwezi wa 10 na tarehe 17 mwezi wa kwanza.
Na nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza. Nawapongeza kwa sababu ile shule ya Shinzi Shikizi pamoja imechelewa, iko kwenye ngazi za msingi, lakini maamuzi yake yalikuwa ni sahihi zaidi, kwamba kuliko tungeendelea kujenga huko kama tulivyojenga hapa, maana yake tunafika mwezi wa kwanza tunavumba sita havina mtoto wa kuingia, wakati kuna sehemu zingine kule kuna mahitaji ambayo. Kwa ndio nawapongeza hapo kwa kujiongeza, hamkuwa tu kama ile photocopy, kwa sababu wizara imesema tunajenga vyumba sita kule ambao shule ya sekondari Sange, mkasema tujenge tu, bado mlifakaa, mlishauri serikali na serikali ikaridhia kwamba kajengeni shule mpya huko badala ya kujenga hapa ambapo mahitaji. Ili kwa kweli tuwapongeze sana. Ni shule chache, ni wilaya chache zilizoona hilo. Wengi walienda kujenga kama muongozo unavyosema na kama hela zilivyoelekezwa, kitu ambacho leo hii lengo la serikali na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kumaliza na kupunguza tatizo la mrundikano wa watoto wa shule kwenye madarasa. Lakini kuna baadhi ya shule na baadhi ya wilaya tutakuwa tumejenga madarasa lakini wa kuyatumia mwezi wa tarehe 17 mwezi wa kwanza hawapo. Na kuna sehemu zingine ambao hatukujenga madarasa ambao wanafunzi wataendelea kukaa zaidi ya 100 kwenye darasa moja kwa sababu hawakujiongeza kama mlivyojiongeza nyinyi watu wa Ileje. Kwa hili tuwapongeze kabisa kwa dhati kabisa. Na siku yoyote tukileta miongozo, kwa sababu kazi inafanywa na binadamu na binadamu anaweza kukosea au akafanya jambo lolote, mnashauri, ndio maana nyinyi mko huku. Kutokana pamoja mmetuelekeza hivi, lakini sisi tunaona kwenye uhitaji mahala fulani. Na hili nazungumza na mwenyekiti yupo, wakati mwingine mwenyekiti huyu ndio mwenyekiti wa baraza la madiwani. Wakati mwingine waheshimiwa madiwani nao anataka hata kama hakuna mahitaji, ili mradi darasa lijengwe, ili aseme niwe na cha kusema 2025. Wakati sisi lengo letu la serikali ni kuondoa tatizo, kupata ufumbuzi na kupeleka maendeleo kwenye uhitaji. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwa mwenyekiti ili elimu hii iende na kwa waheshimiwa madiwani. Ni vizuri tukapeleka vyumba vya madarasa au miundombinu mingine kwenye uhitaji kuliko kujenga tu kitu ambacho ili kwa sababu upate cha kusemea. Vitu vipo vingi. Kama kujengewa darasa utajengewa kituo cha afya. Kama kituo cha afya utasemea kwenye barabara. Kama sio kwenye barabara utasemea kwenye umeme. Kama sio kwenye umeme utasema kwenye maji. Kwa hiyo sio vyote lazima kwamba uvipate kwenye kata yako, lakini tuende kutekeleza miradi hii ya maendeleo kuzingatia uhitaji. Kwa hiyo hili nilisema niwapongeze sana. Kwa hiyo hamjachelewa, na nimefurahi mmesema pamoja mko kwenye ngazi ya msingi, ngazi ya ukuta, bado mmenihakikishia kwamba mtamaliza kabla ya tarehe 17 mwezi wa kwanza. Na mimi Nitakuja hapo kwenye tarehe 10 hivi kuja kuangalia tumefikia wapi. Na mimi naye katibu tawala atakuja kabla muda huo kuangalia, lengo tujihakikishie kwamba kabla tarehe 17 hayo madarasa yote maana yamekamilika na yako tayari kwa ajili ya kupokea watoto wetu tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kuwapongeza sana wananchi wa kata hii ya Mbebe kwa kujitolea na ujenzi wa vyumba vile viwili vya madarasa ambao ndio serikali tumepata nguvu kuwaunga mkono kuwaletea milioni 25. Kwa hiyo ndugu wananchi, tuendelee na moyo huu wa kujiletea maendeleo. Shule hizi ni zetu, watasoma hapa watoto wetu, na kama watapata shida ni watoto wetu. Kuboresha miundombinu hii maana yake tunarahisisha kazi ya serikali na kazi ya walimu wetu kuwapa elimu watoto wetu iliyo bora, kwa sababu wanapata katika mazingira mazuri, ni kutokana na mfumo au sera iliyokubalika. Kama watoto 40 ni 40, sababu madarasa yapo. Na ili nani RIO nitumieni vizuri hapa, sababu kama muongozo inasema watoto 40 kwenye sekondari na madarasa nayo ya kutosha, wabaki hivyo hivyo 40 hapa, na kwa sababu walimu hapo wa kutosha, ili mwalimu apate nafasi ya kuwafundisha vizuri na kuwafikia na kuwajua wanafunzi wake, kila mmoja umahiri wake na udhaifu wake, ili aweze kuwasaidia vizuri badala kuendelea kujazana kwenye madarasa. Niwashukuru sana, asanteni sana.